As the year begins, a serious constitutional debate has been reignited. Following recent remarks by Rigathi Gachagua touching on foreign powers and President Ruto, questions are now being asked about how far international law can reach a sitting president. Can the US come for Ruto? According to lawyer Omari, Kenya's constitution gives the president immunity, but only within Kenyan courts. That protection does not apply when it comes to international crimes under treaties Kenya has signed. Under Article 143(4), crimes such as genocide, crimes against humanity, war crimes, torture, enforced disappearances, and human trafficking are not shielded by presidential immunity. Gachagua had previously suggested that Ruto's ICC case is not yet over, that only witnesses were unalived.
To a large extent, he succeeded, and every Kenyan knows what happened, and it is also fresh in his mind of the ICC ordeal still hanging on the neck of William Ruto today. We remind William Ruto that his ICC cases are not yet over. They have been posed after witnesses disappeared. And what he is pretending over are crimes under the Rome Statute. It is clear history is repeating itself, and the architect William Ruto is back on the deck. He is hell-bent to finish his unfinished business with the people of Mount Kenya, destroy their businesses and make them black sheep of Kenya. Despite this horrible experience, the people of Mount Kenya voted William Ruto to a man in 2022 general elections against the advice of President Uhuru Kenyatta, whom Mr. Ruto had branded as a drunkard and a useless leader. Today, the people of Kenya, and especially the Mount Kenya region, feel sorry that they did not heed to the advice of Uhuru Kenyatta. These state-sponsored militia were key in torching of various parts of the country with ease of police assistance to prefer terrorism charges on specific people from Mount Kenya region. So far, about 50 young people are in courts in trumped-up charges of terrorism in scenarios of state-managed crimes by the state. Again, this is a clear onslaught on the Kikuyu nation. A case in point, when a police station in Mawego in Homa Bay County was torched, the suspects for that particular crime have been charged with arson. But when a police station is alleged to have been torched in Kiambu, suspects from the Kikuyu nation are charged with terrorism charges. This is serious ethnic profiling.
As Gachagua put it, some matters go beyond local politics and end up in international hands. That single observation explains why these discussions now carry more weight.
Nilipigana na pombe nikamaliza, kweli ama uongo? Huyu Kasongo akashikana na Soprano na PS anaitwa Raymond, wakasabotage that program. And that program was very simple. Ilikuwa ni kuweka hakikisha ile masaa ya kunywa pombe from 5 to 11 tukaweka. Number 2, tukafunga factory zote zilikuwa zinatengeneza pombe ya kuua watu, na ndio tukamaliza ulevi. 70% we were successful. Akakuja akasambaratisha that program. On top of that, akaenda kwa baraza la mawaziri akateua mawaziri wawili ambayo wanajulikana wanauza dawa za kulevya. Sasa tunakuuliza William Ruto, kama ulisabotage ile program ya kupigana na madawa za kulevya na kupigana na pombe ya Rigathi Gachagua, how can Kenyans trust you that you are genuine? Number 2, nimeona jana ukisema ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa, because I don't think you are serious. Hata polisi wanacheka, wanasema sasa hii maneno tunaambiwa tufanye kama cabinet wenye kuuza madawa ya kulevya wanaketi na rais kwa cabinet, sisi tutapigana nayo namna gani? Na tangu hao mawaziri wawili wamerudi, wamekuwa mawaziri, moja ni ya hapa Central, mwingine ni ya Pwani, ndio madawa imeongezeka. So kama wewe William Ruto you are serious kwa hii maneno ya kupigana na drug abuse, kumaliza mambo ya pombe, first sack the two drug barons who sit in your cabinet. Then we can now start having a conversation that you are genuine.
And there is something that you can do, although we doubt, because that program had started, you sabotaged it. Nikimalizia, pale Minnesota, US, kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya. Wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha. Lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar, imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. Yeah, that's what we want him to do. Because that fellow alijenga hiyo mall na hiyo pesa. Na ndio anatumika kuangaisha wakulima Kenya. All the duty free rice yeye ndiye anafanya. Duty free sugar ndio anafanya. Ile shida yote imepata wakulima Kenya ni huyo mfanyibiashara ako pale Eastleigh ambaye alijenga hiyo mall na pesa imeibiwa Minnesota. Kwa hivyo tunauliza serikali ya Marekani, mtusaidie haraka iwezekanavyo. Na kama mkipata pia Kasongo na husika na hiyo maneno, hiyo ndege mnatuma pia inaweza enda na yeye.
This does not mean any process is underway, but it explains why the conversation has shifted. And so, quietly, the question emerging is no longer just about who wins in 2027, but whether the political environment ahead even allows President Ruto to run.